Ya mama season 2 umejipangaje na hii season 2? Na tunajua kila mtu anatamani kukuona unamkalisha mtu kwa knockout, kitita cha mama kinaingia mfukoni kwako. Kitu gani ambacho umekiandaa kwa surprise kwa mashabiki wa boxing hapa Tanzania?
Okay, napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maana bila yeye nisingekuwa hapa leo. Ila pia tumeenda kutrain South Africa, tumerudi Bongo kwa ajili ya game hii. Kwa mashabiki zangu nimejipanga vizuri, naondoe hofu. Kazi kazi, kazini kuna kazi. Jabu hela rate change, yeye mpinzani mzuri, mimi pia ni bondia mzuri kutoka Tanzania. Kwa tutaoneshana vitu pale kesho. Kazi kazi.
Salmini, kulikuwa kuna milioni 10 ya mama, kukawa kuna gari ya Mafia, vyote tukabeba tukaondoka navyo.
Niambie.
Tunakwenda sasa kwenye phase 2. Ni nini ambacho unatamani kiwe kwenye mikono yako?
Mimi bwana natamani vyote kwa maana mimi ni mtoto wa kimaskini. Umeona? Kesho langu ndo hela yangu. Brother hapa pembeni yenyewe anajua kwa maana brother ndo nimetoka naye mbali kuanzia amacha mpaka sasa hivi. Na mapambano kama 200 hivi au 100 kwenye amacha kwa ajili ya brother. Kwa maana kesho naweza nikaondoka na vyovyote, milioni 10, na kuna zawadi nyingine ambazo kampuni imetoa siri, siwezi kusema, ila Mungu akibless kesho mambo yatakuwa fresh zaidi ya ile.
Uwepo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu unakupa hamasa kwa namna gani? Kama yeye mgeni rasmi, unakupa hamasa kwa namna gani kuendelea kupambania kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri?
Kwanza ni maajabu, si tulishazoea waziri mkuu Sima Samia wanaenda kuangalia mpira, ila waziri mkuu yuko pale kati. Mimi nachelewesha nini zaidi ya kupigana tu mizani, kwa maana ngumi ni kazi, ngumi sio uhuni bwana. Ya. Kesho ndo tutajulisha kuwa ngumi sio uhuni, ila ngumi ni kazi kama kazi nyingine.
Umeongelea support ya Mama Samia hapo nyuma, tulishazoea kuona viongozi wengi wanasupport upande wa football. Kwenu hamasa hii kuingia tena kwenye upande wa boxing inakuwa ni chachu aina gani kuelekea kila pambano linaloandaliwa nyie kushinda?
Kwanza tunaumia mazoezini, ndio maana kila pambano tunashinda. Ya. Kuna Mafia na mafua, sasa sisi pale tuko Mafia, tunafanya mazoezi mpaka muda mwingine mtu mzima analia. Ya, kwa ajili ya kesho yetu, kesho yetu ambayo ni kesho tarehe 26. Kwanza nina hamasa nzuri ukiachana na rais kumweka kiongozi pale kuja kuangalia, ni happy birthday ya bosi wetu, kwa maana lazima mchezo mzuri tuonyeshe kwa ajili ya bosi wetu akifurahi. Sasa ya Doni mwenyewe ndo kazaliwa kesho, kwa sababu mimi na haja gani?
Kwamba ya Zayumba Doni mwenyewe.
Yani lazima tuumizane mradi mchezo mzuri uonekane.
Kaka, kwenye kila hatua ya Salmini anapopiga kwa sasa tumekuona wewe kuanzia huko ambako tunaweza kusema hakuna picha mpaka sasa kwenye picha.
Naam.
Wewe kama kaka, inakupa hamasa kwa namna gani? Inakupa fahari kwa namna gani kumuona Salmini leo hii mikononi mwake kuna bendera ya Tanzania na anayekwenda kuipigania Tanzania mbele ya waziri mkuu?
Mimi inanipa furaha kubwa sana kikweli, kwa sababu tangu awali tulikuwa tukipambania, kabla hatukuwa kwenye video tulikuwa tukiumia hivi, lakini leo hii ilikuwa tunaonekana kwenye channel kubwa kama hivi, kweli kwetu ni furaha sana. Ushindi huu sio kwa mara ya kwanza, tunadhani mmeshuhudia mambo mengi sana, lakini sababu kwa tufahamiani tangu kwenye amacha, lakini mja kutuonea kule tuko mjini huko. Kwa mimi naamini Salmini tumekuwa tuko naye tangu awali kwenye amacha mpaka amekwenda kwenye pro, hakuwahi kuniangusha. Ni kipenzi cha watu wa Mzima, kipenzi cha watu wa Amboni, kipenzi cha watu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kikweli, na tunamwahidi tu mama kikweli kupitia Salmini hatuwezi kumwangusha, sababu hatuja kumwangusha. Kwa hiyo tarajia ushindi mzuri. Mnavyomwona muda wote anatabasamu tu, anatabasamu, anatabasamu muda wote. Tabasamu hii ni kwa sababu ya maumivu na hasira zilizopitia kwenye maisha yake, anajua na tunajua sababu tuliaso pamoja mpaka tumefika kwenye hatua hii. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli, na mimi inanipa hamasa kubwa sana kipindi naona hii.
Zungumza sasa na Watanzania kuelekea fight ya kesho. Waambie maandalizi ya Salmini na wape hakika ya Salmini kwenda nini anachoenda kukifanya kesho.
Cha kwanza kabla kwanza nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Kikweli mama huyu ametupenda na tumeona kwamba aliwekeza nguvu nyingi kwenye upande wa mpira, kile tumeona kwenye upande wa box nako anatia nguvu. Hii ni knockout ya mama phase 2. Tunatarajia kitu kikubwa sana kupitia mabondia wa Mafia. Wamenolewa vizuri, wamejiandaa vizuri. Akina Samia walikuwa kwa South Africa, lakini nafikiri kila kitu kimekwenda sawa, protocols zimekwenda fresh. Tumebakisha muda mchache sana kwenda kuchukua ile mikanda pale Superdome Masaki. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, kesho mapema kabisa kuanzia mishale ya saa 9 usichelewe.
Njoo pale ushuhudie burudani, kwa maana Tanzania nzima na Afrika Mashariki itakuwa Superdome Masaki. Karibu sana, tunatufurahi sana, tutakuwa tuko na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwetu ni faraja kubwa sana hiyo.
Yeah. Wenyewe wanasema kazini kuna kazi. Ila nipende kuwashukuru ndugu zangu wote waandishi wa habari ambao mko hapa. Bila nyie tusingeonekana mbele. Na pia nipende kumshukuru meneja yangu kipenzi, meneja Anatoli. Ila kuna meneja Tozi. Napenda kuwashukuru ndugu zangu, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Amboni, tuko pamoja wote.